Isbuucii la soo dhaafay, saddex qof oo ka soo jeeda tuulada Dhiciso ee deegaan baarlamaaneedka Fafi ayaa waxa ay sheegeen in jirdil aad u xun ay u geysteen ciidamada booliiska ee halkaasi ka howlgala. Tan iyo xilligaasi waxa ay sheegeen in xafiisyada saraakiisha ammaanka ee Garissa County ay ka diiwaangeliyeen kiiskooda, islamarkaasina ilaa iyo hadda aysan helin wax jawaab ka soo bixiyo. Dhankiisa, Komishnaga John Otieno ayaa waxa uu sheegay in xafiiskiisa arrimo noocaasi ay soo gaareen, islamarkaasina baaritaanada ay soconayaan.
Unaona waaskari kama askari 20 hivi wanasimamisha, wanasema shuka, shuka, shuka. Wakishuka sisi wote, sisi ni wanne ndani ya gari, mimi driver na watu watatu wengine. Wakishuka amesema lala, lala, mimi mwenyewe namshika, amesema zima gari, nafungua bonnet. Akizima gari anafungua bonnet, wanapiga sasa ile fimbo ile nini ya ile anajonga Masai, wanapigwa, wanapigwa, akishikwa saa 2 hivi wanapigwa kama mpaka atafika saa 4:30 ndo wanapigwa, wanalalisha mgongo nini, wanatolewa ngozi, nguo yote, shati yote wanatoa, wanawachia tu suruali ndogo ile ndani ya kitanda, wanalala mgongo, wanapigwa mpaka sisi wana ye askari wanachoka mkono yake.
Lakini ikiwa our police, our officers watachapa watu, innocent people. I mean, the other day there was a clip that was going round. I don't know whether you guys have seen that. It was terrible. I was really offended when I saw that man and the way he was talking and the kind of beating he received on his back. There was no need for that. How will that man even come next to a policeman? Hata ameogopa, atatoroka. Atakuja vipi ndio aseme nitakusaidia na intelligence? Haiwezekani. So bwana DCC, take our message kwamba it will not help. Kuchapa watu ati kutafuta intelligence, it will not help. Na hii ni watu, these are pastoralists, they move around usiku nini with their proboxes, iko shida. Sasa pia sisi pia tukaongeza shida juu ya shida nyingine kuwachapa, haitasaidia chochote. So
Yes, we have received information and complaints from the members of the public alleging that they were beaten up by suspected security organs. This is a matter that is under investigation, and I want to believe that we will get to the bottom of the matter, and the concerned persons, if any, action will be taken.